Saidna Umar radhiallahu anhu kasimamishwa kwenye membar, Amir al-Mu'minin Faruq anaambiwa kwanza tuelezee hiyo kanzu umeipata wapi? Refu ilikuwa ghanaim, ghanaim sijui utasema nini kwa muhimu, mateka. Basi zimekavaa kanzu ile. Basi mtoto wake Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma akasema yangu mimi nimempa yeye, akaongeza kipande kwa sababu alikuwa mrefu. Hata tumesikia kwenye sira, wallahu alam, ilikuwa kapanda farasi, basi anaweka mguu wake hivi tu anapanda. Umar radhiallahu anhu. Nini tunachotaka kukisema hapa ndugu zangu? Kuna masahaba wawili kabla hawajaingia kwenye Uislamu wanazungumza hadithi hii, tuisikilizeni na tusome kwenye kitabu kinaitwa Hayati Sahaba. Hii kisa tutaipata kwenye kitabu kinaitwa Hayati Sahaba. Alikuwa wamekaa watu wawili, Safwan ibn Umayya na Amr ibn Wahab, watu wawili hawa wamekaa kwenye Alkaaba. Tuisikilizeni hadithi tupate kujua nini walivyokuwa hawa watu. Walikuwa si Waislamu hapo time hiyo. Basi Ameir ibn Wahab anamwambia Safwan ibn Umayya, anamwambia hawa masahaba sasa hivi washakuwa Madina ndo yao hii, wanajiona sana, maana maneno yani, sio exactly maana, lakini maana wallahi ingekuwa sina deni, tizama hajaingia kwenye Uislamu, anasema nini? Ingekuwa sio deni na sio watoto wangu hawa, basi naapa kwa haya masanamu haya, basi ningekwenda nikamua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu pale isipokuwa watu wawili tu. Safwan ibn Umayya akaambia, mimi nitalipa deni lako na mimi nitawatizama watoto wako, nenda kamuue Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hapa tupate kujua tumepata faida gani. Hawana Uislamu lakini wanaogopa deni. Leo sisi Waislamu deni kama sharbat ma, kama mtu kunywa maji au juice, bomba tu. Deni la haramu bomba tu, wacha bado la halal, la haram bomba. Hata mtu ajali ankwambia mimi nifanye, sina nyumba, nini nifanye, sina gari. Deni la haramu napigana vita na Allah. Basi akatoka huyu Amr ibn Wahab, ankwenda wapi? Madina. Anakwenda wapi?
Madina.
Unajua watu wa music wakaambiwa imbeni hapo hapo naimba, na sisi Waislamu tukaambiwa takbir, Allahu akbar. Tizama siku za Eid tunaingia msikitini, nini tunatakiwa kufanya? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ala akhir takbirat. Na tunaona ndugu zetu watoto wetu Allah Allah kama kaonewa. Kwa nini tunakuwa hivi? Tuwe mafakhur kwenye Uislamu. Muhimu kenda zake moja kwa moja Madina. Ankwenda wapi Sheikh? Kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kupendeni nyote, wala msinifikirie mie shekhe, dunia nzima wananijua wote, sina rangi mbili na rangi moja tu mimi. Hivi mnavyoniona ndo hivi hivi, wala sitaki sifa kwa mtu yoyote. Simtukani mtu, mtu kantukana na msamehe, kanaambia jina lolote bomba, nimesamehe. Nini nimefanyiwa? Tuwe Waislamu wenye heshima na adab. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Basi akaenda Madina Amr bin Wahab alipoingia Madina tu akakutana na simba. Nani simba mnafikiria? Umar radhiyallahu anhu. Akamkamata mkono hivi, nisame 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 nisame, sija akhira nisame. Sasa hivi tumesema nisame. Allahu akbar, Allahu akbar. Basi akamkamata akaambia, nini kinachokuleta hapa? Na uona uso wako una shari. Akadanganya, akamkamata akampeleka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, kitu gani kinachokuleta hapa? Akaambia, akasema vile vile uongo. Akaambia, ya Ameir bin Wahab, wewe hujakaa, tuisikizeni hadithi, hujakaa siku fulani wewe na Safwan Kwenye Kaaba mkasema hivi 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 hivi, na wewe umetoka huko kuja kuniua. Yalimtoka machozi akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takbir!
Allahu Akbar.
Huyu ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali yeye ana ilmu lghaib? Hana ilmu lghaib, lakini alitoa habari na nani? Na Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii kisa tawila, tunapata mafunzo chungu zima hapa. Kwanza, wasitudanganye watu wakatuambia waganga. Hakuna mtu mwenye ilmu lghaib isipokuwa Allah. Ndio maana akajiita allama alghuyub. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apelekwa risala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumekhuruj fi sabilillah, mimi na wenzangu hawa, alhamdulillah, UK 37 days inshallah bimashiatillah, na wache wasikie dunia nzima hii dawa. Unaweza kuistopisha kidogo, tuende ya pili. Hii inazungumza dawa tu.